Mi na tattoo nyingi sana zinanikwaza mpaka sasa hivi nyingine. Mtandaoni sasa hivi kuna mdada ana trend ka post sijui, kajichora tattoo mbili mgongoni za watu maarufu na watu ni familia. Lakini siongei hivi kama nina chuki na mtu yoyote, ila yule dada namuonea huruma. Sababu mimi pia kuna mtu asha kunifuata. Sijui kanichora tattoo, sijui ananipenda. Nikamwambia sikiza nikwambie kitu. Majina yetu yana stori zake. Ujue unachokiweka mwilini kitakuletea matatizo gani? Kwanza nianze na mimi. Yaani mimi jina langu ndakulichora litakusaidia nini wewe? Gigy Money, mitusi inayokula Insta inakuona mwilini. So majina ni uumbaji. Mtu ameshajiumba yeye ndo mtu fulani. Kwa hiyo unavyoenda kuweka jina langu mimi kwenye mwili wako unanikosea kwanza. Bila ridhaa yangu. Hiyo moja. Pili, sidhani kuna hata mmoja Tanzania alijibiwa. Kuna mmoja alimchora Jux. Aliandika ya afa akafanywa na interview. Wasichana watu wazuri sana mashallah. Wadogo. Alichora mmeniombea Saidi, ne naacha pombe. Actually huu mwezi pia nimepunguza hata kutoka kunywa. So lazima unaweza usifunge lakini kuna vitu ukapunguza. Kwenda maklabu. Kwa hiyo ni riziki zangu naziinvest pembeni, nataka tu kwanza nifanye charity, usinitoe kwenye mada. Kwa hiyo unakuta mimi leo mwanangu sitopenda kesho nimkute kaandika jina la Diamond Platnumz, nitamchenjia. Sijui nimkute mwanangu kaandika sijui Zuchu anampenda, nitamwambia una kichaa. Kwa hiyo mtu anavyokuwa anadhani kwamba huwezi kununua mapenzi ya mtu maarufu kwa kumwandika mwilini. First of all, huwezi kufanya mtu maarufu akawa karibu yako kwa sababu una jina lake mwilini, hilo chukua. Huwezi kumfanya mtu maarufu akutafute kwa sababu umejiadhibu. Let me say unajiadhibu mwenyewe alafu unategemea mtu maarufu. Yaani sasa hivi tuseme eti Paula na Kajala akimpotezea yule dada, eti hata nini? Atakasirika au atakufa au? That is up to you. Wewe kama shabiki, why you draw a tattoo? Basi for love, kuna size za tattoo jamani. Size za tattoo, lakini wewe umefanya labda for kiki, and kiki ni kwa muda mfupi. Ninaweza kawa siku moja, lakini what you did is forever thing. Did you know that? Forever, forever. Yani I hope you have parents, una watu na nini. Don't you do, bora tattoo mwenzangu upate dhambi kwa kumchora nini mtu wako wa karibu. Let's say Harmonize alichora tattoo mguuni, kaikava. Kaikava. So wewe pia utaenda kukava hapo. Ni pakubwa sana. Ni pakubwa sana. Mweupe kama Dula hapa hamna, mimi sio mweupe kama Dula, nimeweka filter shoga yangu. Tunahangaika bila filter watu, mtu kuamka macho yamevimba. Wewe mmoja mwingine ananiambia looking great, mwingine ananiambia mweupe kama Dula, usinitoe kwenye leli. So kuna msichana nishamuonaga pia ameandika Gigi huku sijui mgongoni. Mimi sijawahi hata kumtafuta kwa sababu binafsi. Moja, si entertain, sijapenda. Pili, nchi kama Nigeria, huu mchezo aliuanzisha Bobrisky. Bobrisky alikuwa anachorwa tattoo kila mtu tusikie hello ma, I do your tattoo, I love you so much. Watu walikuwa wanataka hela. Wanachora, wanachora, ndio wanataka hela. Lakini hiyo hela unaoperate labda ni milioni 1. Babu ana hela alisi hapa na pale ya kutikisa tikisa Nigeria anayo. Kwa hiyo unamchora mtu kama Bobrisky. Huu mchezo umeanza Nigeria, naambia kweli. Wamemchora wa mama kwa baba, wa kaka kwa waume. Yaani unakuta sasa imekuwa kama ni trending. Bro, natatua jina la mwanangu na still ninawaza tu ile mionzi siku nikafute. Ana maisha yake. Ana maisha yake. Yaani na jina la mama yangu sijui la kwangu. Nikafute, nimekava sijui pale nilimchoraga bwana. Nimekava. Huko mgongoni nina jina la bwana. Natamani kwenda kuchora dragon au nifute. Kwa hiyo mtu unapomwambia hivyo kitu si kwamba eti unamwambia sijui umpende mtu fulani. No. Mashabiki zetu inabidi tuwajali, tuwapende, tuwaambie ukweli. Unaelewa? Na ni ukweli ni ubaki kwamba tattoo sio urembo. Tattoo ni memory. Wherever you have a good memory and you don't want to forget, you don't want, okay, whatever mtu umefiwa, you can write your mom death Death tena, sio majina, death numbers. Yaani watu inabidi nimeamka kula daku wewe nafunga. Inabidi sasa, yani kuna vitu vingine tusiseme, maana nimeona kuna mtu kapost ni ushamba au ujanja. Mimi nimecomment ni ushamba. Na sio ushamba eti kwa sababu wale watu waliochorwa wamekosewa, no. Ni mapenzi ya shabiki. Shabiki anaweza kufanya kitu chochote kukuonyesha na kupenda. Lakini ndio ushachora sasa. Ndio ushafanya kila kitu. At the end of the day inakusaidia nini? Wamekurudishia hata hiyo hela ulocholeta tu. Maumivu yako basi hata panado pakti la buku hili, maana inauma hatari tatu. Kulala shughuli, kuamka mzozo. Yaani kila kitu kinakuwa shilingi matara. Bru barara. Kulala pale lazima ulale kama umefanya saja. Sasa utalalaje mgongo? Tattoos sijui mtu atachukuliaje, wataonaje, watafikiriaje, ila mimi kwangu unanipenda, unanipenda, unanipenda. Unanipenda. Tafuta waandishi wa habari waambie wakutafutie nilipo. Nikuone, nikukava, nikuhug, tuandae dina, nikuponye. Ili ukiona ondoka kwa kutana naye mtu nampenda live. Usinichore tattoo. Do not write my name on your body. Anybody like. Siongelei huu ni kitu kibaya, ni maushabiki, lakini jamani, shabiki ana vitu vingi, Mungu kakupa akili ya kufanya vitu vingi, lakini huo sio ushabiki. Hata sijui kama wenyewe watalisherekea. Maana mpaka sasa hivi sijaona wenyewe kupost chochote, sijui. Lakini yani let's say kama mtoto mbona hajamchora mama jina na anampenda sana mama yake. Kila kitu inabidi uamue na uwe serious na ujue tafakari. Yaani tafakari chochote unachokifanya. Mimi nawapenda sana. Like nikisema kweli nampenda sana Paula, nampenda sana Kajala. Lakini sijapendezwa anachokifanya yule dada. Ile ni clout, tunatafuta kuongeleka kwenye majina ya watu, which is sasa wanakuwa wamekufanyia nini? Wasipofanya kitu tukuja kusema oh, hawa watu sijui nimechota tu hawajafanya chochote. That is your opinion, your love baby. Huyu mwingine alimwandika Jux, nampenda, nampenda sana, nampenda Juma, sijui nini nini. Chief, did you know what you're doing? Did you know? Mimi najua kuna watu kibao wananitumia si Gigi I love you, nimekuchora. Mimi shoga yangu, tafuta jani ukave. Tafuta kama una mpango wa kuchora sijui tumbaku, chora tumbaku hapo. Tafuta mabua bua la hindi lile, maana bua la hindi likiwa kwenye tattoo linapendeza kweli bila mahindi yale. Bua tu chora hapo kwenye jina langu. Majina na story zake. Mimi mwenyewe nina story zangu, nina mambo mengi and nina mtazamo wangu. So well, wherever in this Kwaresma, mwezi wa Ramadhani, saa tunatenda dhambi, tunafanya nini? Na naomba mnielewe. This is open speech, open minded, open thoughts, and it's my thought. Isikukasirishe. Dapili, dafifi, I mean. Nilale wapi? Akwambia nywele zangu zenyewe zinanizomea na lalaje? Acha tu. Umesikia sasa? Hii ni opinion yangu mimi mwenyewe. Sijui nini. Nipunguze nini? Jamani. He? Mmeamka? Ni kweli mimi nawapenda sana watu wote na upendo, ila naogopa sana sana sana. Mimi mwenyewe ni muhanga jamani, nimewachora mabwana kibao. Nilikuwa najua nitaishi nao, watanioa. Kiko wapi? Wale wa baba wale walinichanganya kisaikolojia. Nakwambia nikaenda kumchora, nakwambia nimchora karibu ya mtoto wangu, nikaeka kipepeo. Saizi mtu anafurahi hapa. Kipepeo cha nini mimi mwilini? Kinanisaidia nini kipepeo? Jingine hii babangu sijui ananisaidia nini hapo mwilini? Lakini at least amefariki, sijai kumuona. Lakini tattoo ni mwenyewe uamue na maamuzi yako binafsi. End of the day mwenzangu kaamua, and it's good thing.